Shalom, shalom, mtumishi wa Mungu wa kanisa la hewani. Mungu ni mwaminifu, ametupa nafasi nyingine tena ya kufanya ibada ya kuteketeza nguvu za uchawi. Baada ya kufika katika eneo hili la Njiro, hapa tunashuka kituo cha TANESCO, unakuja njia hii ya barabara ya Lemara, mahali ambapo tumepata eneo jengo kwa ajili ya kufanyia ibada zetu za kanisa la hewani asubuhi, mchana na jioni, na Ijumaa mkesha. Mungu ni mwaminifu, ameanza kutenda mambo makuu sana. Kuna mganga wa kienyeji ambaye baada ya kupima katika ulimwengu wake wa roho na kujaribu kupambana kwa namna mbalimbali, ameamua kuacha uganga wake na kumfuata Yesu. Anasema sasa amepata mahali pa kumkimbilia Yesu. Alikuwa anafanya uganga na ushirikina kwa sababu alilazimishwa kufuata kwenye ukoo wao. Alisema ni ukoo wa kiganga, kwa hiyo kuna mizimu ilikuwa inamtaka yeye na ndugu zake kama sita wamefariki kwa sababu yeye alikuwa anakataa kuchukua uganga, lakini ikabidi achukue uganga ili ndugu zake wasiendelee kuteseka. Lakini alipokutana na nguvu ya Mungu kupitia huduma hii, akasema sasa nimepata mahali sahihi pa kuachilia nguvu zangu za kichawi nizitupe, nimfuate huyo Mungu sahihi. Nilimuuliza kwa nini usiende, kuna maeneo mengi ambayo ungeenda ukaacha. Akasema hapana, kuna baadhi ya makanisa nilikuwa naona kabisa tunayaweza, na wengine watumishi tunashirikiana nao kwenye vikao vyetu vya kichawi. Sasa nikaona wakati mwingine mimi ndio yeye alikuwa anaonekana kwamba ana nguvu kuliko wao. Kwa alikuwa anaogopa ni wapi ataacha uchawi wake au nguvu alizokuwa anazitumia. Kwa hiyo alikuwa anaishi kwenye uganga kwa sababu alitegemea kwamba hapo ndipo penye nguvu. Lakini baada ya kuiona nguvu ya Yesu inavyotenda kazi mahali hapa, akasema sasa niko tayari kuachilia kila kitu. Kwa hiyo akaja ameniletea vifaa vyake, na leo sawa sawa na andiko linavyosema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19:19, neno linasema, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Sasa walikusanya vitabu au tuseme vifaa mbalimbali vya kiganga, wakavichoma mbele ya watu wote. Ndio maana sikupenda kuvichoma kisiri, kwa sababu kanisa langu liko hewani, ni kanisa la hewani. Nikaona mbele yenu tuchome. Hapa nilipo nimeshika fimbo, alinielezea mambo yote. Sikupenda yeye mwenyewe aje kuelezea kwa sababu ni binti mdogo bado na nitakuwa naye hapa kanisani. Kwa wengine wataleta picha nyingine, wataanza kumuogopa, lakini sasa bidi anielezee na mimi nakuelezea. Hii ndio fimbo, yani mamlaka aliyokuwa amepewa kwa ajili ya kuagulia, yani ndio mamlaka. Unajua vitu vya Biblia kiroho ndivyo nao wanachukua hivyo. Biblia inasema Yesu atatawala kwa fimbo ya chuma. Alafu kitu kingine alichopewa, alichokuwa anafanyia uchawi ni hii ngozi. Hii ngozi ndio ilikuwa inatumika kwa ajili ya mambo yake. Wanatumia hii ngozi kama mahali pake pa kulala, wakati wa kulala analala kwenye hii ngozi.
Alafu na akiwa naagua anatumia hiki kiti, naweka ngozi yake pale, kiti hiki, alafu ngozi inakaa hapa, na akilala analala kwenye ngozi, inanuka kweli, lakini ndivyo alivyokuwa anavitumia hivyo. Alafu hapa alipewa hii nguo ikiwa anaagua, alikuwa anatumia hivi vitambaa anavaa. Ambia kila rangi na maana yake. Hii anasema ni maana yake ni mizimu, nguvu kutoka kwenye mizimu. Hii nguvu za majini. Hii ni majini wakatili wa damu, kumwaga damu, makafara. Kwa hiyo hizi nguvu zote tatu akijifunika zinamvaa ili apate kushughulika nayo. Kwa hiyo akitaka, yani ni hatari, unataka kummaliza mtu, anatumia hii special. Hii wanasema eti ndio majini wazuri. Upe. Kwa sisi hakuna cha jini mzuri, jini ni jini tu, pepo ni pepo. Aha. Na hii sasa ndio vazi akitaka kufanyia mambo mazuri, biashara nzuri, nyota yako sijui ifanye nini, walikuwa wanavaa vazi hili. Ya. Yote leo yanakwenda kuteketezwa kwa moto. Nilikuwa nakemea tu, lakini leo nimeviona live. Sasa anasema huku ndani kuna vichupa chupa vingi sana, tuvimwage. Anasema hizi zilikuwa ni dawa, kila dawa ina kazi yake. Sasa anasema maana alikuja tukamfanyia maombi. Maombi yalipoanza kufanyika hapa, akakuta chupa zingine zimepasuka pasuka. Alipoanza kufanya maombi, akakuta baadhi ya chupa zimepasuka pasuka kule. Kwa hiyo kumbe tunapoomba inaenda mpaka huko kwenye madhabahu za, unaona. Sasa kuna wakati mwingine mnasema herbalist hao, unakuta anakupa dawa za tumbo au dawa mbalimbali, kumbe origin. Unaona hii ni mbegu za minyonyo. Haya sasa, wale dawa za mitishamba mbalimbali naziona hapa, naona vitu vingine viko hapa. Okay, zote hizi anapata maelekezo kutoka kwa ushirikina wao huko. Na kuna baadhi ya vitu hapa, unakiona hiki kibuyu, anasema sasa hii ndio mitambo ya nguvu. Anasema huyu naona ni kama kakinyago fulani hivi, huyu anaongea naye. Sasa huku ndani wanakuwa ameweka na hii ya kuleta hela. Naona mende wamejaa. Anasema ya kuleta hela. Anaiongelesha hiki kwamba nataka hiki na hiki, ananuizia maneno. Sasa yale maneno anapoyaongea, anakwambia kama akitaka wateja wawe wengi au nini kifanya, sasa kuna wanakuja kwa ajili ya kuja kuaguliwa na nini, kwa kutumia nguvu ya kibuyu hiki. Nimechorwa chora mambo meusi meusi hapo. Na chenyewe ni kama kamtu vile. Yeye alikuwa anasema ndio Mungu wake. Akimweleza mambo yoyote, mahitaji yake kwamba hana hela au anahitaji watu wengi. Anasema alikuwa anatumia hivi kuwasaidia hata watu wanaohitaji wateja waongezeke. Humu anachukua mpaka udongo wa makaburini, mambo mbalimbali wanayofanya. Sema wengine ni watumishi walikuwa wanakuja kupata msaada kwake ili washirika waongezeke kanisani, yeah, apate hela nyingi. Okay, na kibuyu kingine hiki sasa sijaelewa matumizi yake mengi mengi. Naye huyu alikuwa ni Mungu kwake.
Nacho kilikuwa kina shughuli zake. Ya huyu alikuwa ni special kwa ajili ya mambo mabaya, lakini huyu alikuwa ni mambo mazuri. Huyu yani akitaka mfanyie mtu kitu kibaya, anaongea na miungu yake hapo. Okay, haleluya. Alafu kuna hivi ndio alikuwa anazivaa. Yeah. Hizi shanga ni special. Mtu mwenye shanga kama hizi ni uganga wa kienyeji. Anasema akiwa anataka aanze hizi alikuwa anavaa wakati wote, ndio zilikuwa zinamfanya ulinzi wake. Anasema anazipishanisha huko shingoni, lakini leo zote tunaziteketeza. Kuna kitu kingine ambacho alikuwa akikifanya ni hizi pete. Na pete kadhaa. Shanga nyingine hii hapa ndio ya mizimu. Unaona rangi ya nguo na rangi ya shanga zinaelekeana. Kwa hiyo nyeupe ya majini, hii wale hatari, na hiyo ni mizimu. Leo zote zinashughulikiwa hapa. Okay. Pia kuna vitu vingi vingi. Hivi ni sijui mawe sijui vitu gani kwa ajili ya kufukiza. Anafukiza mtu, basi akiwa anafukiza ile harufu yake fanya matakataka yao. Okay. Pia kuna dawa dawa nyeusi nyeusi zingine nasema wanaziunguza, wanachoma. Kila dawa ina mambo yake humu. Unaona? Sasa anasema kama mtu kama amefungwa wanachukua huu mti. Huu mti ni ile mikamba inakuwa imezunguka kwenye mti, unakuta unazunguka unasokota mti. Wanasema huwa wanatumia hizi kwa ajili ya kuwafungua watu ambao wamefungwa, wanatumia hizo kamba zao. Yeah. Alafu anasema huu mkuki huu alikuwa wakati mwingine anapomwagua mtu anakuta amezidiwa nguvu, anachukua mkuki akiushika, anakwambia hakuna nguvu inaweza ikashindana naye kupitia huu mkuki, na utumie kwa kuongeza nguvu. Ya. Hiyo kuna vitu unaweza ukakuta kuna koo zingine mkuki unapita. Nilikuwa namwombea mama mmoja, wakawa wanalalamika, wanaambia wewe hujui kuna mkuki wa familia ambao ndio alikuwa ni Meru kule Meru, akasema huo mkuki ndio uliua wamishonari wale wa Kijerumani. Akasema kwenye ukoo huu ndio wanao huo mkuki, na wewe ni mishonari, sasa unakuja kututesa, tumemkamata huyu kupitia huo mkuki. Kwa hiyo mambo ya kutunza vitu vingine vya jadi vya mila, huwezi ukajua ni mamlaka gani ambayo umeishikilia. Kwa hiyo tuwe makini. Okay. Sasa hii kuna pete humu kadhaa. Nilikuwa namuuliza hizi pete ulikuwa unazipataje? Anasema hii aliokota mara ya mwisho, alikuwa anaokota pete alafu anapewa maelekezo. Mzione hivi wale wapenda kuvaa pete zina mambo yake. Anasema na hizi alikuwa anaziokota tu njiani, anaiokota alafu anaanza kupewa maelekezo, hii uivae ukiwa unafanya jambo fulani. Sasa kuna pete kadhaa hapa. Hii anasema ukiona rangi nyeusi ni nguvu ya mizimu. Pete yenye rangi nyeusi, nguvu za mizimu. Anasema hii ni kwa ajili ya utajiri. Na cheki mzee wa Tanzanite vipi? Unaionaje? Anasema hii ni kwa mizimu, kwa ajili ya utajiri. Wewe unaona mtu kapendeza kumbe ni masharti. Haya bwana. Hii ina picha ya simba. Anasema yeye anaziokota. Sasa nikiziokota wale wanaokuja kuomba msaada na nini wanapata kutoka kwake. Naona hii nyingine sijui ni nini, ni jiwe gani, lakini Ndio maana ukisoma kwenye Biblia anasema vitu vya thamani nyingi. Kila pete hapa ina thamani yake. Nakumbuka nilienda Dar, nilimkuta mtu ana mapete kama mpaka akili inataka kuchanganyikiwa. Anasema alipewa na watu fulani kwa ajili ya kupata utajiri. Yamemzidi. Tukachukua kazi, hivi nilizitupa, si nilizitupa baharini. Yeah. Okay. Tunaendelea. Naona hii ni vitu vya thamani kabisa, unasema ringi la uhakika. Kichukua hii unauza, lakini kumbe ni uchawi. Kila pete alikuwa anapata maelekezo yake. Naona hii nyekundu sasa, hii ndio danger ya kumaliza watu. Akivaa hii, hiyo siku hiyo kuna mtu anaondoka. Ehe, hii nyingine. O, kila pete alikuwa anazipata saizi yake na anapewa maelekezo. Kwa anapofanya uchawi ule anavaa pete. Yeah. Okay. Sasa vyote hivi nakwenda kuvishughulikia na kuharibu kazi zake zote za adui. Okay. Na humu kuna nini? Nini? Yes. Hapa kuna ya Ibiza na pete moja hapa. Sasa anasema uchawi wa Yaivinza ni mbaya sana. Yaivinza. Yaani mtu ana maisha yako akitaka kukuondoa hapa mjini, anatumia hilo Yaivinza, inapasua, alafu anasema maneno yake, ananuiza, anakwambia huyo mtu hapa mjini hapati chochote. Kila shughuli ambayo atataka kuifanya haifanyiki. Utafungua biashara haiendi mpaka uondoke. Nasema kumfukuza mtu hapa mjini. Na bahati nzuri asubuhi hii nilikuwa namuombea dada mmoja anakaa hapa hapa. Anasema jana alienda kazini amerudishwa mpaka mlangoni hapa, mlangoni hajiwezi. Wakati namuombea akasema aliruka dawa ambayo iliwekwa njia panda. Baada ya kuiruka, yeye wakati namuuliza anasema nilipopita tu ile njia panda nikasikia kichwa kama kinaniuma, nimefika kazini chefu chefu nikazidiwa, nikarudishwa nyumbani. Sasa tulitaka kumuua. Ana ni kati ya mmoja wapo aliokoka baada ya sisi kufika kwenye hili eneo. Sasa baada ya kuokoka tulikuwa tunamtumia kama kitega uchumi chetu. Sasa vimeanza kuliwa. Huyo aliyekuwa anamfanyia hivyo vitu anasema mimi nilichukua uchawi kutoka kwa bibi. Hizo zote ni zile amenaswa. Najua mmezimisi sana amenaswa za kaa uweponi, lakini nimezitunza kwenye simu, ziko za kutosha. Mungu anakwenda kufungua milango ili watu wapate ufahamu. Napenda kuzitumia hizi amenaswa, watu wajue adui anafanya kazi gani. Maana ndio shughuli nazifanya kila siku. Sipendi watu wasijue, wajue kwamba ziko roho. Unaweza kuona ni kitu cha kawaida, unaenda hospitali unawekewa madripu matakataka kibao, lakini kumbe tu umeruka dawa au kitu gani kimefanyika. Mimi nakwambia ili eneo ni spiritual hospital, ni hospitali ya kiroho. Tumeteswa sana, lakini Mungu kupitia kanisa la hewani anafungua milango. Naomba tuzidi kuwa pamoja ili Mungu awaumbue wote. Hatuangalii ni mahali gani. Uwe unatumia uchawi, uwe unatumia uchawi kanisani, uwe unatumia hayo mapetepete, mnafikiri mtu kavaa pete ya harusi, kumbe ndio nguvu zinazomsaidia kwenye hiyo madhabahu. Tutafumua kila kitu. Lazima kanisa la kweli la Mungu lionekane. Usikimbilie tu kwa ajili ya kupata miujiza. Hiyo miujiza mingine ni fake. Na hizi ndio mishumaa anaiwasha wakati anafanya uganga wake. Na haya mawe ni ya kuchoma kupiza vingine nafikiri ya madini. Yeah. Hivi huu ni mchanga wa kaburi, wa makaburi. Ukitaka wateja waje wengi, ukitaka mchanga kutoka kwenye kaburi anao pale. Kwa hiyo mtu anakufungia hapo, kumbe umebeba roho za mauti. Yeah.
Ajili ya kufanya mambo yao. Hii hakuna uganga juu ya Yakobo. Aliniambia hiki kijiti ni antena. Akiwa amelala yeye anaiweka pembeni mwa kitanda chake. Usiku mchawi anasema huwa wanapimana nguvu wao kwa wao. Mchawi akija hiki kinamshtua, kinaanza kuwaka kama tube light vile. Kwa hiyo najua kuna mchawi amekuja. Anasema wanapimana sana nguvu. Ufalme wa giza kuuana ni kitu cha kawaida, kummaliza mwenzako. Kwa hiyo nacho tunateketeza. Anasema hii chupa, sema kuna dawa fulani ione ya hii nyeusi. Alisema hii anachukua kuku ile wanaosema ulete kuku, anasema kuku mwekundu, mweupe, mweusi, kama mlivyoziona rangi zake hapo. Sasa anapomchinja kuku anachanganya na hii dawa, anatamka maneno. Sasa yule kuku anakuwa ni yule mtu anayelogwa, ndio kakuku kale kanachinja. Kwa kuna mambo ambayo yanafanyika, huo uchawi unafanyika hapo. Kwa hiyo kama ni mtu kufa, unashangaa, unasikia kufa kufa, una hofu, kumbe wenzako washamaliza kazi. Yule kuku anapochinjwa anawekwa, wanamfukia kabisa, ni wameisha kuandalia mauti. Sasa kama ni biashara au kama ni familia au chochote, unakuta unaanza kupata mitikisiko. Ndio maana Mungu sasa, wakati wenyewe wanafanya mambo yao huku kwako, unaona Mungu anakusukuma, labda ingia kwenye maombi, ingia kwenye kufunga. Ndio maana napenda mfungo usio wa mazoea, kwamba kila mwezi siku fulani nitafanya hivi. Mfungo sikia rohoni, maana anasema katika ile Waefeso 6:12 pale anasema tuvae silaha zote ili siku ya uovu. Kuna wakati, kuna timing, kuna saa ambazo ulimwengu wa giza unataka kukutime. Wakishajua wewe siku fulani na fulani ndio zako siku zako za kufunga, anasema siku hiyo hatumshambulii, tutamshambulia wakati. Kwa hiyo usikilize Roho Mtakatifu ndio akupe maelekezo kwamba leo nifanye hivi na ni maombi ya namna gani, niombeje. Usikariri ratiba, usiwe mtu wa kuklemu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo hii kuna dawa ya kummaliza mtu, kumuua. Chupa hii. Lakini anasema magunzi, wanamwambia mtu akalete gunzi la zamani. Kuna vitu alielezea, ameeleza mambo mengi. Mimi sihitaji kuyajua, nataka tu kukuambia kwamba uchawi upo na Yesu yupo. Unasema uchawi upo jamani, kuna kawimbo kama hako. Ni kweli upo, lakini na Yesu yupo. Ni zaidi ya uchawi, zaidi ya uganga. Ehe, hii ndio anaitwa dawa ya limbwata. Anasema hizi dawa wakwepo wanaotaka mke wake amsikilize chochote anachosema, au anataka mchumba amfuate tu. Hata na mtu anafanya vituko vya ajabu, sema bado nampenda, yani moyo wangu umekufa kwake. Kumbe ndio limbwata limetengeneza kwa mwanaume au mwanamke anataka mume wake, au mtu anataka ampate huyo mwanamke, ya vitu kama hivyo. Najua wenyewe wanavyopakana. Sisi kazi yetu ni kuharibu kazi za shetani. Sasa tumewakamata ambao wanafanya kazi za sasa. Unaona hiki kimfuko kimejaa ile miti zile kamba zinazosokota kwenye mti. Unasema ndio wanazitumia kuwafungua watu wao. Kuna cha kufunguliwa hapo ni kuongezewa mapepo tu. Sasa unaona vyote hivi nimevileta hapa, hakuna kinachofurukuta kwa sababu ya nini? Viko chini ya utawala. Unajua Yesu ana nguvu sana. Kuna watu wanasemaga unapoyahoji mapepo yanasema uongo, yatakudanganya. Wanawaambia Inategemea yamekutana na nguvu gani. Unaona hapa hivi vibuyu, unajua mara ya kwanza nilipomwambia avilete alikuwa mpaka anaogopa, anasema vina nguvu sana, lakini unaona sasa hapa hakuna nguvu yoyote, maana mwenye nguvu zaidi yupo, haleluya, ambaye ni Yesu. Hawawezi kufurukuta. Lakini wanapoambiwa kwenye uganga wao, wanaambiwa hiki kina nguvu sana, hiki kina nguvu sana. Sasa anapokuwa na ile, ukiamini nguvu zake ndio unaziona, lakini sisi tumemwamini mwenye nguvu kuliko wao. Sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Sasa kuna madawa mengi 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 hapa, sihitaji kueleza sana. Sasa Mungu ni mwaminifu. Nachojua shetani ameshinda na nguvu zake zimeshinda. Sasa uwe makini sana, na naona dawa nyingi hapa ni kama vile za miti shamba, miti shamba ambayo watu wanamezeshwa sana. Uwe makini sana, unaweza ukajikuta umeingiziwa roho. Nyuma ya kila hizi dawa kuna roho. Chanzo cha hii dawa ni nani? Sasa tunaona mganga wa kienyeji anaachilia vyote kwa Yesu na yeye anataka amfuate Yesu. Mungu akusaidie sana kupitia jambo hili, ibada hii, ukaone ya kwamba Yesu ana nguvu kuliko uganga na ushirikina wa aina yoyote. Na napenda kuongea na mtu ambaye labda amewahi kwenda kupata huduma kama hizi. Ni hatari. Kama umeingia tu kwenye anga la mganga yeyote, tayari kuna nguvu imeachiliwa kwako. Ndio maana unakuta wengine ameokoka lakini bado anateseka. Kuna mlango. Kama sisi tunavyowaingiza watu kwa Yesu, unapoenda kwa mganga anakuunganisha na kuzimu. Sasa unapookoka unahitaji maombezi maalum, ukombozi. Ukombozi ni jambo linaloendelea baada ya mtu kuokoka. Inategemea ulijiunganisha kiasi gani na ule ulimwengu wa giza. Deliverance inaendelea, inaendelea. Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho unakiona kwenye maisha yako hakijakaa sawa, kinasumbua sumbua, kwa sababu ulijiunganisha na mambo kama haya kwa namna moja ama nyingine, basi ni vizuri kuwasiliana na hospitali za kiroho ili upate kukombolewa na kutoka kwenye hivyo vifungo. Na wapo wengine bado wanamiliki zana kama hizi, ndio maana nimeziweka wazi. Kuna watu wanachanganya mambo kanisani, anataka nguvu za kanisani na nguvu za mizimu ya kwao. Unakuta kuna dawa anazo, kuna tumikuki anako amekatunza, na wengine sijui makabila mbalimbali, unakuta amepewa fimbo ya ukoo, kwamba yani ndio anaithamini kama kitu cha muhimu sana kwenye ukoo wako. Umejiwekea uchawi kwenye familia na hivyo vitu vitakutesa. Ni vizuri kuvishughulikia. Yesu anayo fimbo ya chuma, sio fimbo za kichawi hizi. Ana fimbo ya chuma. Sasa naamini kupitia hili, anasema baada ya kumfanyia maombi, wachawi walikuwa wanamjia kwenye ndoto wakimwambia, wewe kwa nini umetusaliti? Kwa nini umeamua? Lakini akasema, mimi nimeamua kumpa Yesu maisha yangu na sitageuka nyuma. Kama kuna mwingine yeyote ambaye anapita kwenye changamoto kama hizi, mwambie Yesu anaweza. Shida ni kwamba unakuta wanashindwa aende wapi akapate msaada. Wengine ni wachawi, wamo makanisani, lakini hakuna nguvu ya kuwakomboa. Unajua kinachofanyika? Wanaanza kutesa wengine hapo kanisani. Kwa hiyo tupandishe kiwango cha maombi, kiwango cha kumjua Mungu, ili wachawi wakija kanisani mwisho wake iwe kuleta matunguli na uchawi wote. Ndio nguvu inayokwenda kuendelea sasa. Kanisa ambalo litakamata na kuteketeza uchawi Alafu mchawi aokoke, mganga aokoke, amtumikie Mungu. Zile baraka za rohoni ambazo Mungu alizikusudia kwake zipate kutenda kazi kwenye ufalme wa Mungu, sio ufalme wa giza uibe baraka za Mungu ndani yake. Mungu awabariki sana, na tunakwenda kufanya hili zoezi la ibada hii ya kuchoma uchawi, kuchoma kila maagano ya adui. Yesu anaweza. Amen. Barikiwe na Bwana. Damuni mwa mwana kondoo. Maombi maalum katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama jinsi hizi vitu vinavyoteketea, ndivyo ninateketeza kila jini, kila pepo aliyekuja kwenye maisha ya huyu mganga. Kuanzia sasa awe huru. Chochote kile ambacho kilishikilia maisha yake kinateketea kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zipite kwa damu ya mwana kondoo. Ninavunja kila nguvu ya madhabahu iliyotenda kazi mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo. Mizimu hamna mamlaka naye tena, kwa damu ya mwana kondoo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, awe huru popote alipo kuanzia sasa. Neema ya Mungu iwe juu yake, nguvu ya maombi isikike ndani yake. Kwa damu ya Yesu Kristo hamtamiliki tena. Yes.